Nazopitia moyo nami kuna mwisho, so kila siku kwangu nitafanikiwa. Maisha yana mtafsiri, tuseme ione kesho, ila Jalali naomba dua kwa Mungu nishinde vizingiti. Chozi langu lina thamani tena dimu, silimwage hadharani, wakaujua dhaifu wangu. My God, nile ugali kwa ndimu ni siri yangu mwenyewe, hata wanite zuzu misiwajibu chochote nilewe. Moyo nasema inshallah, yote namwacha Mungu, inshallah namwachia Muumba chozi langu, inshallah yote nacha kwa Allah, inshallah namwachia Muumba. Kosuko mateso shida na kara nazopitia, magoda min kuna mwisho, so kila siku kwa nitafanikiwa. Maisha yana mtafsiri, tuseme ione kesho, ila Jalali naomba dua kwa Mungu nishinde vizingiti. Chozi langu lina thamani tena dimu, silimwage hadharani, wakaujua dhaifu wangu. My God, nile ugali kwa ndimu ni siri yangu mwenyewe, hata wanite zuzu misiwajibu chochote ni leo. Siwajibu chochote ni leo.
Baruti.
Hey, inakuwaje mwanangu?
Vipi?
Kama kawa.
Good.
Fresh.
Mwanangu nimesikia nipo zangu huko nyuma huko nasikia kinanda kinalia.
Au sio?
Mwanangu yaani inasema nini? Mimi nimekubali jambo moja.
Ndio ndugu yangu.
Kuimba unajua.
Mimi kweli.
Ushaona? Yaani kuimba unajua mwanangu. Sema nini?
Ndio.
Mimi nipo tayari kusupport kwa hali na mali.
Kweli kabisa.
Kabisa mwanangu.
Nitashukuru sana.
Ushaona hapo kikubwa ni nini? Juhudi, kukaza, futizi za kutosha.
Amini mzee, mimi tunajua.
Ushaelewa?
Ndio.
Sema mwanangu nige laza kwanza. Mwanangu sio kwa kitu kama hiyo.
Au sio? Misukosuko, mateso, shida na karaha nazopitia, magoda min kuna mwisho, so kila siku kwangu tafanikiwa. Maisha yana mtafsiri, tuseme yone kesho, ila Jalali naomba dua kwa Mungu nishinde vizingiti.
Mwanangu.
Mzee baba.
Sema nini? Ila mimi nazidi kugea moyo yani. Kwa sababu ujue ni vipi sisi wanaume, afu vijana.
Kweli. Ndio, ndio, kweli.
Ushaona? Mimi kwa town kule na brother yangu.
Ndio.
Ushaona yuko vizuri sana kwa mikwanja mikwanje. Yaani ni kitu simple sana. Na mwanangu usiwaze kuhusu hilo. Yaani mimi hapa mimi yaani wewe 100 kwa 100 kwa sababu na imani kule town kuna watu wanajua kuimba au sio bwana, lakini kwako wakanyagi.
Kweli. Naamini hivyo mzee.
Ushaelewa? Mwanangu mimi nipo tayari kukusaidia kuhusu hilo yako. Au vipi?
Kweli kaka.
Hebu nipigie kwanza, pigie tena laza.
Mzee.
Na mwanangu cheza mwisho mwisho sasa unaninogesha hapo nitatia laza.
Hapo mzee niambie sana. Misukosuko, mateso, shida na karaha tunazopitia, magoda min kuna mwisho, so kila siku.
Bora, Wewe maharage umetia dole. Sufuria nakuja kuangalia kwenye maharage, maharage yamechacha.
Mimi sijashika maharage.
Maharage umetia dole. Usiniambie kuyatia dole wakati maharage mimi mjana niliyapasha, sasa ilikuwa ni kazi ya kupasha kiporo moto. Ng'ombe unachezea maharage. Wewe bwana vipi hapa? Nimesikia kila kitu. Wewe unamtia kichwa huyo mtoto. Unamwambia anajua kuimba, anajua kuimba wapi huyo anapojua kuimba? Nimeshakataza masuala ya muziki katika nyumba yangu. Nimesema sitaki muimbe. Usiniambie na mzee, nimesikia kila kitu. Naambia kwamba utakupeleka mjini, Ukifika mjini huko kuna watu wanaimba, lakini wewe unaimba kuliko wao, utatoboa tundu. Huyo ana uwezo wa kuimba kuliko yao. Unajaribu kitu gani? Una uwezo kuimba ya kuliko Diamond Platnumz? Unaweza kuimba ya kuliko Konde Boy? Kuna kina nani wa Aslay? Kuna Maslay Queen, unaweza kuimba wewe? Eh bwana, ondoka. Wewe Baruti ondoka. Ondoka. Tena wewe mwanzo, wewe mtoto sikutaki katika nyumba. Nenda zako bwana. Wewe ukija ndo unamtia kichwa huyo anaanza kuimba imba, mnatia na habari za kijiji. Naongea unatupa daftari chini ng'ombe. Naongea una kimya. Takupiga na mwiko. Kimya. Maalum, nimeshasema habari za muziki sitaki katika nyumba yangu. Kafanye vitu hivyo sehemu nyingine. Wewe kwa Mkojani unaimba muziki. Mkojani unamwimbia muziki. Usinijibu bwana. Takupiga ngome 21. Kenge mweusi ng'ombe maalum, unaimba muziki wa kuimba utakuwa wewe. Wewe una muziki gani? Kwa muziki gani wa kuimba? Watu wanashindwa kupumzika, unashindwa kwenda kufanya shughuli za maana, unakaa na vidaftari unaimba muziki. Una muziki gani ng'ombe?
Wewe kunipa nafasi.
Nikupe nafasi ya nini? Namsubiria dadako. Mimi nitazungumza na dadako. Kana
Nipo jioni jioni wote kufunga mlango ndo vipi?
kulikuwa na tafrani hapa, kilikuja kijikuku cha mcharuko kikuku, sijui kinataka kutaga wallahi. Huku mara kaja kaingia huku, mara kaingia, mimi na kuku, mimi na ale na kuku. Si yule kuku sijui wa kutumwa, sijui kuku yule kuku aina gani, sio kuku wa kizungu hao. Kuku nimekaa kanipiga denda, nimelala mimi nikilala mdomo sinaeka wazi. Basi ile nimelala hivi na koroma, nakuja kushangaa kuku ananila romance. Mbona umechelewa?
Ah, mume wangu huko nilipotoka mambo yalikuwa mengi, yaani nimechoka nimechoka nimechoka. Afu kingine nina habari njema.
Ehe.
Nimetoka kwenye mkutano, nimechaguliwa kuwa katibu wa kina mama. Hivyo hapa nilipotoka kwenye mkutano, nimepitia kwa katibu mwenezi, nihesabu wanawake wote katika kijiji chetu, alafu nimpelekee.
Hapo umepewa jukumu la kuhesabu wanakijiji wa kike katika kijiji chetu wanawake wote.
Ehe, wanawake wote,
Huyo katibu wenu mwenezi mwanamke mwanamume?
wanaume.
Na bwana, mimi nina shida moja. Tena imekuwa vizuri mke wangu, nalisema hapa hapa bichi bichi. Bwana, ukipata bahati ya kukutana na huyo katibu mwenezi ujaribu kuzungumza naye. Kwa sisi wanaume wenengilimaji mnatusaidiaje? Kwa sababu hiyo pia ni changamoto katika familia zenu, uongee naye. Sisi wangilimaji mnatusaidiaje?
Afu mume wangu naona matatizo. Kwa hiyo kukaa kote huko wewe hujui katibu mwenezi mpaka unaniuliza mwanamke au mwanaume.
Ah, mimi nagafirika. Mimi nina mambo mengi ya kufanya, siwezi kumzingatia. Tatizo sasa hivi changamoto iliyokuwepo huko Dar na huko mpaka vijijini imeletwa, mwanamke na mwanaume kuwatofautisha ni kazi. Mwanamke amevaa kijisuruali kimembana, mwanaume kavaa kijisuruali kimembana, huku juu wote wamevaa crop top, mwanamume anavaa crop top, mwanamke anavaa crop top. Sasa ufanye kazi kujua huyu mwanamume, huyu mwanamke.
Tatizo mume wangu wewe uendagi kwenye vikao, ndio maana unaniuliza maswali kama haya.
Sasa hayo mambo lazima upate nafasi ya kukaa nao kwenye vikao. Wale wana roho ngumu, wana mabodyguard. Kama haupo katika masuala ya vikao vyao unafukuzwa kama mnyama. Na bwana, tuachane na hilo. Huko kuna habari nzuri, lakini hapa kuna habari mbaya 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 ya kunuka. Pu, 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 pu. Habari mbaya haifai.
Habari mbaya?
Ehe.
Habari mbaya, habari gani?
Yaani huyu bwana Baruti, kama Baruti ingekuwa Baruti ni mdogo wangu mimi, sasa hapa tungekuwa tunaongea mambo mawili. Aidha ungemkuta Baruti nimemkaanga nimemfanya mchuzi, au ungekuta Baruti sasa tunavyozungumza Baruti yuko hospitali, yuko huko katika nini ujela wapi, ungefanya kitu kibaya. Baruti wakunitukana na kunitishia kutaka kunipiga. Tena nimemkuta Baruti anaimba hapa, yuko na mwenzie. Baruti kachukua kidevu kakiweka kwenye ukuta, anajisugua hivi kama beberu. Yule mwenzie kabongoa na kata kiuno, huko anamwambia mwenzie yo mikono juu, yo mikono juu. Namwambia Baruti umechanganyikiwa. Anachokuja kuniambia ananiambia usiniingilie katika muziki wangu.
Mume wangu Baruti anaimba.
Nimeshangaa hivi.
Maana sitaki kuamini ninachokisikia.
Baruti anaimba mziki tena, Baruti kantusi matusi ya nguoni. Nikasema wallahi hili bara mimi Na mtoto mdogo hata ubaba wa shingo haukumtoka mtukana.
Yaani nimetoka huko nimechoka na fika hapa nakutana na habari nyingine na zinanichanganya.
Baruti anaimba, Baruti anaimba mke wangu. Baruti anaimba.
Mwache mdogo wangu. Kwa nini unamtukana shemeji yako?
Ha? Shemeji, umekutana shemeji?
Ina maana nakusingizia. Kumbe wewe ng'ombe hunijui. Ng'ombe wewe. Mimi muongo. Nizungumze uongo kwa dadako, basi tuseme ungekuwa mtoto wa kike ningesema nakutaka. Wewe mtoto wa kiume. Nizungumze uongo ili uweje? Maalum punda, wewe vipi bwana? Unamtukana alafu unaniambia shemeji mimi muongo, mimi muongo. Una adabu. Maalum hayun kibri. Kibri, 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 kibri kabisa.
Hivi Baruti mdogo wangu. Kwa nini unajiunga na makundi ya kiume? Kwa nini unakuwa na tabia mbaya hivyo? Hivi unajijua kama unapotea Baruti? Baruti, hii tabia umeanza lini Baruti mdogo wangu? Eh? Baruti, wewe ni kumtukana shemeji yako Baruti? Umeanza lini hiyo tabia? Umesahau tulipotoka Baruti? Mwangalie baba watu maskini anatusaidia hapa. Baruti, mimi ndo nimekuombea uishi hapa. Kwa nini unashindwa kumheshimu? Kwa nini unamdharau shemeji yako Baruti? Nasikia tena siku hizi unaimba muziki. Muziki ni nini? Muziki ni nini Baruti?
Mziki ni kazi dada yangu. Mziki ni biashara kama biashara nyingine. Mziki unaweza kubadilisha maisha yetu tukawa watu wengine. Amini kwa kile ninachofanya dada yangu.
Baruti, ukifukuzwa na shemeji yako utaenda wapi Baruti? Hivi hujionee huruma mwenyewe? Hujionee huruma?
Au aniombe msamaha, tusizungushe maneno. Aniombe msamaha mbele yako. Piga magoti. Bwana, piga magoti bwana. Si lazima.
Baruti, hebu piga magoti mwombe msamaha shemeji yako.
Piga magoti bwana. Bwana vipi wewe? Piga magoti, omba msamaha bwana.
Nisamee shemeji, nimekosa.
Sijasikia, toa sauti.
Nisamee shemeji, nimekosa.
Sisikii. Eh bwana, hana sauti huyu. Eh bwana, toa sauti bwana. Mbona ukwenda kunitukana uliko unatoa sauti?
Nisamee shemeji, nimekosa.
Aha, omba msamaha. Omba msamaha kwa mke wangu.
Dada yangu nisamee, nimekosa, sitarudia tena.
Hebu nyanyuka, kaa hapo, tuache upuuzi wako. Na ukiendelea tena hiyo tabia yako, hapa nyumbani patakushinda.
Au sikia kwa rasuli ndani kachote maji.
Maji alikuwepo.
Eh bwana, sina pesa ni maji ilikuwa hapo ameleta vidumu viwili, wewe unatuangalia sisi wenyewe tupaje mapana 60 sisi.
Alafu atakuwa jeuri basi, hebu nenda huko.
Wanene. Nakutuma na naambia maji ndani alikuwepo. Huyu huyu mtoto. Mtoto bwana.
Yaani sijui tabia kaipata wapi huyu.
Huyu angepata mwili kama wako angekuwa ananipiga kila siku. Ng'ombe.
Sawa.
Ndio.
Sasa tukiachana na hayo, ila mimi kuna jambo nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Sawa, ndio.
Sawa? Kikubwa ambacho mimi nahitaji nikwambie ni vitu vichache ambavyo vinaweza kurekebishika. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi nipo tayari kukusaidia kwenye jambo moja. Nahitaji nikusaidie. Naomba unipe nafasi niwe mwalimu wako wa kukutengeneza wewe ufike lengo lako.
Hilo halina shaka kaka mkubwa. Mradi umekubali kuwa kocha wangu, haina shaka.
Kama nilivyokuambia kuhusu blaza yangu kule town.
Ndio.
Yeye sio kama ni mwanamuziki au sio kama ni producer, ila ana feeling sana za muziki. Anapenda sana muziki.
Ndio.
Pia na imani kwamba nitakapokupeleka wewe nikamwambia bwana brother, huyu anapenda hichi kitu na akakusikiliza kweli na sauti imesimama imenyoka, anakupeleka studio na kufanya kitu kizuri. Na nia yangu hata utapoenda studio pia usio na makosa makubwa. Hata akipatikanika makosa ni madogo ambayo yanaweza kurekebishika pale pale studio. Nachotaka mimi kukuambia, tufanye mazoezi ya sauti, upate sauti ya kutosha, uwe na mazoezi, yani uwe na pumzi, uwe na punch ya juu. Ushaelewa? Uwe na mid bass hivyo.
Hilo halina shaka kaka. Niseme tu asante kwa kukiona kile nilichokuwa nacho, maana watu wengi hawaamini kile ninachokifanya. Umeona? Kwa mfano shemeji yangu. Shemeji yangu amekuwa mtu wa kwanza kupinga kile ninachokifanya. Umeona? Na amekuwa mtu wa kutilia ugumu kila ninapofanya, yani nikifanya mziki, yani kazi ni kutilia ugumu, kutilia ugumu mradi nisije nikafanikiwa.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Usikate tamaa. Kikubwa kumwomba Mungu, kuonyesha juhudi, kufanya bidii ya mazoezi, kila kitu kitakaa sawa. Sio, unaelewa ndugu yangu?
Haina shaka.
Naomba saa 11 tukutane uwanjani kwa sababu najua sehemu ya mazoezi naona Ni mzuri ni sehemu hiyo tu. Kwa sababu kule kuna sehemu kubwa, uwanja ni mkubwa, kwa hata kupiga kelele sauti inakuwa inatembea.
Natembea.
Yeah. Kwa hiyo naomba mazoezi kesho saa asubuhi sana saa 11, 12 sisi tunapiga pale mazoezi mpaka saa 1 hivi unarudi zako nyumbani.
Ah, hiyo halina shaka kaka.
Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili kuhakikisha kabisa unafika lengo.
Nitaangalia. Haina shaka. Ah. Amini mzee, amini.
Sio, unaelewa ndugu yangu? Baruti. Baruti.
Naja mwanangu, naja. Oh, inakuaje mister?
Safi.
Kama kawa.
Oa. Mbona saa 11 mimi niko pale uwanjani na kusubiri wewe? Mpaka saa hizi rafiki yangu nalala kweli?
Mwanangu mwenyewe unaelewa mazingira ya homu, kipete chenyewe kibovu hicho, si unajua mwanangu.
Mazoezi ukipitia siku hii moja ni tatizo. Kumbuka tushaanza mazoezi. Usiona zako kina Kiba, kina Mondi, sio kina nani hawa, kina Slay. Wale mwanangu wanafanya mazoezi.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa, ametoka. Basi tufanye hivi. Kwa hapa sawa wapo hawa.
Mzee.
Nasikia. Unaona sasa tukatoka tukaenda kunywa tizi.
Kwa sasa hivi? Ah, basi hivi itakuwa vigumu. Labda tupigie hapa hapa. Wala watabiriki mtu anaweza karudi muda wote. Kama vipi tuanzishe hapa.
Hapa hapa hakuna noma.
Ndio.
Tupige extra now, sawa?
Ndio.
1 2 3 twende.
It's over now, it's over now. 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 It's over now, it's over now.
Hapo hapo. Muona sauti ilivyotulia hiyo? Bwana, sasa hapo kuna washa. Sasa hapo hapo piga tunapiga la ndoa. Sawa, ambayo tumeandika jana usiku.
Ah.
Chap chap, alafu nikupe maelekezo ambayo kwa sahihi. Sio unaelewa?
Sawa, oh, na moto.
1 2 3.
Napojua ndoa, familia mbili kuridhiana, hapo ndo hatua ya mimi na yeye kuoana. Unajua vyema maisha yangu na yake, kwangu tia mchuzi la kwa kipando. Mtoto mkojani nisona chochote, maisha yangu kuungaunga, kumpata kwangu furaha, ila maswali najiuliza, mtoto mkojani nisona chochote, maisha yangu kuungaunga, kumpata kwangu furaha, ila maswali najiuliza, itakuwaje kama babake akijua, itakuwaje? Eti mimi nataka kumoa, naulize itakuwaje kama babake akijua, itakuwaje? Mwenzako moga moga, muoga kamshuma moga, nikipulizwa nazima.
Nikipulizwa nazima, yani unapanda, sio mwoga Sio unaelewa? Yaani nachotaka mimi sauti. Hapo hapo ulipo. Kikubwa tu usipende kula dagaa. Ukila dagaa zile miba zinakaa kwenye koromero, kwa kwenye roho. Zile zinakusababishia sauti yako inakuwa mbaya, achana na dagaa. Sio unaelewa?
Unaona? Asile dagaa kilo ya nyama utamnunulia wewe? Asile dagaa kilo ya nyama utamnunulia wewe? Wewe Baruti, si nimekukataza kuja? Wewe unakuja kila siku unatafuta nini? Si nimekataa hapo? Eh bwana, si nimekataa. Da.
Hii ngoma mpya. Kwa nimeandika, tata tuifanye mazoezi.
Msiachana na hii. Kuna idea jana nimeipata usiku. Hatari hiyo baba.
Hapo hebu imba, imba kwanza kusikie.
Sikia. Hata hesabu gawanya, kutoa na jumulisha, vyote vinategemeana, ndo maana unaona majibu. Langu penzi njia panda, ukiwa umenivisha, kila napoteleza mwenzangu huishiwi gubu. Nimejaribu sana, ngumu kukubali, sioni afadhali, ni matusi kuntupia, majuto mjukuu yamenikuta, kuheshimu upendo mwenzangu ajenga ukuta, vituko utakicheka wala kushikwa, nyumba kibubububu. Sikia kitu hicho.
Ah, bwana.
Hapo ndo kapeni nimepata kitu hapo. Hapo je kuna kitu hapo, naona kabisa kuna kitu. Hebu rudia kwanza hapo kwenye majuto.
Majuto mjukuu yamenikuta, kuheshimu pendo mwenzangu ajenga ukuta. Vituko utakicheka wala kushikwa, nyumba kibubububu.
Umeona sasa? Hapo ndo sasa kwenye tatizo. Hicho ambacho ninachokitaka mimi kukwambia, tatizo liko hapo. Sauti. Bado hapa. Kuna mikwaruzo bado. Majuto, yani upandi. Bado kupanda bado.
Juu na
Juu. Sasa mimi kuna kitu nakusaidia. Yaani masuala tufanye mazoezi mpaka kule nani uwanjani.
ndio.
Sasa hivi popote nyumbani tunafanya mazoezi, tukikutana barabarani popote mazoezi, mradi tu swala langu likamilike la kutengeneza.
Hilo ndo jambo la msingi.
Sasa unaelewa? Sasa hapo ni kitu kimoja nitakuelekeza. Sauti tunatengeneza kwa mfumo huu. Simama. Yaani nakubinua, nikishakubinua unabinuka kule, mikono hii inagusa kule chini.
Kwa huku.
Kwa huku nyuma. Alafu sasa sitakuimbia hapa. Majuto, yaani ukiimba hivyo kabisa unaimba kawaida. Inabidi ndio kutoka tumboni. Ni sauti itoke tumboni ndio unakuwa na punch. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo nitakubinua hivi hapo mikono nataka kuwa utaimba kwa nguvu.
Sawa. Haina shaka.
Mimi yangu ujue. Twende. Twende, jiachie, jiachie. Mimi nakushikilia udondoke. Twende. Hey, hey, gusa chini. Gusa chini hapo. Hapo. Ngoja.
Haya, nini hichi? Ndio mziki huu? Huu ndio mziki unaofanya hapa?
Hamna dadangu, hii mmoja mbona ni mazoezi ya kukamilisha muziki wangu naofanya.
Kweli wewe mdogo wangu akili una. Wewe sio mzima wewe. Kwa hiyo umeniacha mimi nyumbani na kazi za nyumbani, unakuja kufanya upuuzi hapa? Kumbe mume wangu alikuwa aniongopei Baruti. Unakosa kuwa na akili mdogo wangu. Unataka nini? Unataka nini? Kama kula unakula, kuvaa unavaa, unachokitaka nini? Baba watu kajitolea, anatuhudumia mimi na lakini leo anakuja kufanya upuuzi huu hapa na marafiki zako hawa.
Mazoezi yenyewe ndo hayo.
Mazoezi yenyewe ndio haya mazoezi gani? Unatiketikia nini na wewe? Mazoezi hayo mazoezi gani? Mazoezi ya kwenda kumtukana mume wangu. Sasa nakwambia hivi Baruti, hujaniharibia ndoa yangu na mume wangu. Utaondoka wewe, mimi utaniacha. Umenielewa? Kama mazoezi ndio utakula mazoezi yako na utashindia mazoezi yako. Pumbavu wewe.
Nisikilize basi.
Ruka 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 ruka. Mbona ruka mikono iko juu unaimba ile Katerina njoo mvua usije, Katerina njoo mvua usije. Ruka. Ningekuwa sina ngirimaji ningekuonyesha kwa example ya kuruka ruka. Ruka. Mtoto mdogo unakuwa na kiburi. Siwezi unataka kuruka. Si nimepewa taarifa zako kwa bwana. Wamekuinamisha kwa mbele. Ruka sasa. Ruka ruka. Bwana ruka bwana. Mimi ningekuonyesha kwa example, sema nina ngirimaji kuruka ruka hivyo siwezi. Ruka. Hivi bwana. Ruka. Ruka. Usijeuri bwana. Wewe ukiambiwa usikii. Ruka. Ruka. Ah!
Shemeji basi.
Hapana, hapana. Wewe ni jeuri. Sasa leo ndo utajua kwa nini kanga ana madoa. Kwa nini kanga hakuwekwa nani, hakuwa kama sungura. Sungura kwa nini hawi mkubwa kama tembo? Leo ndo utajua. Sasa nakupa warning. Hii inakuwa mwanzo na mwisho. Nikija kusikia habari za mziki kwenye nyumba yangu, utakuja kuniambia kwa nini sungura hawi mkubwa kumfikia tembo. Ndio utakuja kujua kwa nini kanga ana madoa madoa kama kuku. Utajua. Eh bwana, mtafanya kitu cha ajabu. Yaani mimi sitazungumza nawe, unaondoka katika White House. You understand me? Sasa leo nikikusemea ndio nakuwa mwanzo na mwisho kuleta habari zako za muziki. Eh bwana, nikikusikia unaimba, nikikusikia unaimba, eh bwana, ndio utanijua.
Mungu tena sitaimba tena.
Yaani wewe ukiimba ndio utanijua mimi, wewe utanijua mimi kuwa ndio Mkuda, Shemu Mkuda ndio mimi. Ng'ombe wewe Malu Kayun. Ndio, sio?
Sana tu mume wangu. Na ukome siku nyingine. Muone kwanza mshati wake ule.
Yaani dadako anakukuta mwanamume mwenzio kakubinua hivi, anakufanyisha mazoezi ya kubinuliwa. Unakaa tu kama ng'ombe sugu, umejichanua chanu. Manake nini? Unataka kuleta tabia za kishoga kwenye nyumba yetu?
Shika na kubinua. Maana nini mzee? Bwana mambo hapa hatutaki kusikia sisi. Unataka kukuharibu wajomba zako akija kuzaliwa. Yaani wewe uje kuwa kaka poa ukiambiwa mambo unajibu poa. Eh bwana, ole wako nikusikia unaimba. Ah, inuka, nenda zako ndani kapumzike. Eh, njoo njoo njoo. Chukua sando, kaoshe sando hizo. Hapana, usinibishe bana. Ah, vipi? Kaoshe sando. Hebu weka sando. Valisha. Hebu valisha hapo. Hapana, usibishe. Valisha hapo juu. Ah. Ah. Ah, nenda zako. Shusha miguu, shusha. Shusha miguu yangu chini. Shusha miguu chini bana. Eh? Ah, kapumzike.
Ukome siku nyingine.
Shenzi. Unajibu, unajibu, unajibu.
Mume wangu, mimi nimekuita hapa leo nikueleze ukweli. Maana naona nimevumilia sasa mpaka nisi moyo wangu unaenda kupasuka. Mume wangu, mimi maisha tunaishi hapa nyumbani nimechoka. Mume wangu, mimi bado ni kijana mdogo, na wewe pia ni kijana mdogo. Lakini leo mimi nikipita mtaani naonekana kama mwanamke wa kizamani, wakati mimi ni mwanamke wa kisasa. Unipendezeshi, unifanyii lolote. Ukiniangalia kichwani niko ovyo ovyo, kama sijui mwanamke wa nani sijui. Mimi nimechoka. Halafu eti tukikaa huko mwenyewe na wanaume zetu unasema mimi unanihudumia. Unanihudumia kwa lipi? Unanihudumia kwa lipi? Mimi nimechoka mume wangu. Nataka nikwambie kweli nimechoka. Au nataka nitoke hapo niende huko nikatafute wanaume wengine wanihudumie. Alafu nikikumbuka kwenye mahusiano yetu, hujawahi hata kunipa 100,000. Yaani huja hata siku moja. Alafu leo hii eti mimi naonekana sijui mwanamke sijui naonekana mimi naonekana kizamani. Mimi nimechoka mume wangu, nimechoka.
Unajua mke wangu mpaka unazungumza maneno hayo inaonekana kama ushapata bwana, sasa umechoka unatafuta sababu. Hivi haya maisha tunayoishi ina maana huyaoni? Mwanamke mwenye akili zake tutakaa hapa tutazungumzia kwamba mume wangu tuangalie nyumba yetu kama vipi tuiweke plaster. Unaanza kuzungumza sijui masuala ya kupendeza, sijui utoke ukatafuta wanaume wengine. Kwani hakuna kitu cha kuzungumza. Unataka upendeze umuonyeshe nani? Nani akuone unapendeza nje kama sio mimi mume wako? Mimi nitakuwa nikuone unapendeza. Huko nje ukikuona unapendeza kukusifia ni dhambi. Hivyo ulivyo mbona unaonekana mwanamke mzuri wa Kiafrika na rangi yako black beauty ni nzuri unapendeza, African queen. Mimi mbona sipendezi? Eh? Kila siku unaona hali yetu jinsi ilivyo. Ushaona mimi nimetoka hapa nimeenda mnadani nimenunua bampa. Nimenunua bampa moja nimekuja kuvaa. Nguo hali yangu si ndio hii? Mnakaa na madabada yangu. Kwa nini unakuwa hivyo mamangu? Kwa unataka kudanga na maana. Kubaliana na hali. Maisha yetu magumu. Tuendeleze hivi hivi. Kuna watu wengine hata hivi tunapoishi sisi hawawezi. Tunakulaga paka ni uji na mahindi lakini vizuri. Kuna hao wengine hata hicho kidogo hawakipati tunachokipata sisi. Wanasemaga kuna misemo yao sijui wanatoka unga, wanajiunga, wanaunga unga. Vumilia, tukubaliane na hali jinsi ilivyo mke wangu maana. Na unasema sijawahi kukupa laki, mimi sijawahi kukupa laki wewe. Katika kumbukumbu zangu. Maisha yangu yote wewe sijawahi kukupa laki hata mara moja. Unatumia akili kuniambia mume wako maneno kama hayo. Mbona mimi nakupenda, nafanya vitu vyote, nimekuchukua na miaka mingapi mpaka leo tunaishi bwana.
Ndio hivyo bwana.
Sio ndio hivyo uelewe bwana. Sio unaniambia niambie alafu baadaye nakuja kutokea matatizo. Mimi sipendi bwana. Wewe unajua mke wangu mimi ninapokupenda. Tumekaa tuna miaka mingapi? Tumehangaika mpaka leo mpaka kibanda hiki hapa na tunaishi. Tukae tupange mipango bwana, tukae hapa tutengeneze gorofa. Tuweke bati kubwa, tufanye nini? Hivyo ndio tunataka tuongee. Bwana Mkojani.
Mbona vipi bwana?
Sasa bwana nakupigia simu unashindwa kupokea kwa wakati, manake nini?
Ah, shughuli zilikuwa nyingi na simu yako imekuwa ya ghafla, lakini nimefika. Mbona tunaitia na mashambani bwana?
Mimi nimekuitia shamba kwa sababu mambo yote yapo hapa shambani. Lile zumuni kubwa la kukutaka ufike. Bwana mimi shamba hili naliuza.
Shamba unauza?
Shamba naliuza hili.
Ah, bwana.
Lote hili. Shamba kubwa. Lote hili.
Wewe, lile shamba unaliuza?
Shamba naliuza na mambo yangu nataka kufanya, ndio maana nimeamua nikupigie ndugu yangu kama dalali, na wewe unajua walabu wako wale, ili mradi tufanye mpango wa shamba hili kulisukuma.
Eh bwana, kwa nini unaliuza shamba hili? Shamba zuri eh? Kuna watu wako mijini huko wanafanya kazi wapate pesa waje kumiliki ardhi kama Mwenyezi Mungu amekujalia ardhi, unaiuza. Kuna kesho na kesho kutwa una watoto, watoto wako watakuja kulisi nini ndugu yangu?
Sasa unaniambia masuala ya watoto kuja kulisi nini wakati mke wangu mimi mgumba, tushangaika mahospitali na mahospitali, madokta na madokta, mawichi na mawichi, lakini imeshindikana. Leo na kesho kuta tukija kudondoka mgomba mimi na mke wangu, ili shamba atakuja kula watu wengine bure bure. Ndio maana nimekuta wewe ndugu yangu, ili shamba niliuze, kuna mambo yangu mwenyewe nataka nifanye, nipange. Umeona bwana, mimi unaponiona hivi kuna vitu sijawahi kuviona, sijawahi kwenda klabu.
Ha?
Umeona bwana, sijawahi kutoka, kuna wanawake mimi nawaona kwenye video, sijawahi kuona hivi live.
Ha?
Baada ya kuuza pia kuna mipango yangu mingine ambayo nimeongea na ndugu yangu huko mjini, nataka nifanye biashara ya round about.
Round about Kariakoo.
Kariakoo round about ndio inaitwa ya biashara, sijui anasema mgundi.
Ndio mnataka mjiingize kwenye biashara hizo za kuuza?
Aha.
Ile shamba wewe unaliuza shilingi ngapi?
Shamba hili kubwa bwana, hili shamba naliuza milioni 10 mpaka 11. Kuna eka 7 taslim.
Sasa ueleweke ndugu yangu. Unauza milioni 10 au milioni 11?
Najichanganya, sio unajua ukubwa wa shamba? Wewe unataka katika milioni 10 au milioni 11?
Tufanye 11.
Sawa.
Sasa hapo hapo tupatane kabisa, kwa sababu Waswahili wanakuambia kwamba mapatano nchi kavu baharini ni kuvua tu, si kitu kingine. Katika milioni 11 mimi napata shilingi ngapi?
Sasa ushauza shamba tayari ndugu yangu. Wewe dalali, nimekuja nimekupigia mimi. Ardhi ya kwangu mimi. Unataka kwanza mapatano ya kukugea wewe hela wakati inajulikana kabisa baada ya mauzo ya kwako ni 10%.
Basi sawa, tusirumbane sana tukaitia biashara nuksi. Hapa moja kwa moja na Waarabu. Waarabu hapa nikiwafuata chapu kwa haraka, kisu kimoja, jambo linakwisha hili.
Sasa hili shamba jinsi unavyoliona, hili shamba kubwa hili. Kuna matembele, kuna viazi, kuna nani kisambu, kuna miogo, yote iko humu. Minazi yote naiona iko humu ndani.
Bana, maneno tuje kuambia Waarabu, mimi mkulima mwenzio, mananasi toka lini akaza kisamvu?
Kuna muogo sasa, na maana hutaki muogo. Hutaki muogo?
Nataka.
Nitakupa muogo. Shida iko wapi?
Sasa mananasi toka lini akatoa kisamvu? Mananasi anaza kisamvu.
Yapo kwa ndani ndani, macho yako hayana lenzi, funga 50 hapo uone. Vitu vipo humu ndani kwa ndani. Yaani kusema palilie, unakutana na viazi chini. Ukizama unatoka na kiazi, ukizama unatoka na muogo. Muogo wangu. Nauza wote.
Sawa. Basi tufanye hilo limekwisha.
Sawa sawa.
Biashara hii usipeleke sehemu nyingine.
Nimpelekee nani bwana?
Basi twende.
Basi mimi nilikuwa nimekuja hapa nikuonyesha kwa sababu mipaka yote si unaijua.
Mimi nalijua vizuri ile.
Sawa.
Toka enzi marehemu babako analima, mimi najua ile.
Safi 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 safi. Na mimi nakuhakikishia tukiliuza tu hili shamba. Nataka nikufanyie mpango nikutafutie mwanamke pope.
Wa Kiarabu. Mimi mwanamke wa Kiarabu naonaga kwenye mafuta.
Urumbuke kwenye mwaka na
Sio kwenye hela yangu. Hiyo mwanamke wa Kiarabu kwenye hela yangu.
Kwenye hela yangu mimi natoa.
Basi tunauza hata leo. Tunauza hata leo.
Sawa. Sawa.
Kutoa na jumulisha lote vinategemeana, ndo maana unaona majibu. Langu penzi njia panda, ukiwa umenivisha. Kila napokazana mwenzangu uishiwi gubu. Nimejaribu sana, ngumu kukubali, sioni afadhali, ni mitusi kunitupia majuto, mjukuu yamenikuta, kuheshimu pendo mwenzangu ajenga ukuta, vituko takicheka wala kushikwa, nyumba kibubububu.
Baruti. Baruti.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi?
Safi.
Hivi? Kuna mwingine anaimba huku au ni wewe Baruti?
Ni mimi dada yangu ndo nilikuwa naimba. Nimegundua dada yangu muziki unataka kuniweka mbali na wewe. Najua dada yangu hupendi niimbe. Nisamee, sitarudia tena kuimba.
Baruti mdogo wangu, wala sina maana hiyo. Hivi unajua siamini kama wewe ndio ulikuwa unaimba kule. Hebu kwanza niimbie hiyo nyimbo ulikuwa unaimba.
Hata hesabu gawanya, kutoa na jumulisha, vyote vinategemeana, ndo maana unaona majibu. Langu penzi njia panda, ukiwa umenivisha. Kila napokazana mwenzangu huishiwi gubu. Nimejaribu sana, gumu kukubali, sioni afadhali, ni matusi kuntupia, majuto mjukuu yamenikuta, kuheshimu pendo mwenzangu ajenga ukuta, vituko utakicheka wala kushikwa, nyumba kibubububu.
Sitaki kuamini kama mdogo wangu ndio unaimba hivyo. Unaimba vizuri sana. Kama tulikuwa tunakufichia kipaji chako mdogo wangu. Mimi kuanzia leo nimekuwa timu Baruti. Na kuahidi mdogo wangu nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Nitahakikisha unafika mbali. Na nitahakikisha naongea na mume wangu. Na imani atakuelewa tu mdogo wangu. Siamini. Siamini mdogo wangu.
Naona kuna udobe.
Udobi baba.
Sasa tena imekuwa vizuri, maana ile nguo ingesaulika mpaka ingevunda huko ndani ikaoza. Pale kwenye mfumbati wangu wa kushoto pale katika kitanda. Jana usiku niliuvua mwana ndani, nilivyovua nikajikuta na mchoko, basi nikaurusha, utakuwa sijui uko chini.
Zote zipo humu humu baba, maana naona una maneno mengi unaongea wewe tu hapa.
Alafu kuna ile kanzu yangu nyeupe, ile nyeupe kabisa, manake leo nimepewa mwaliko katika ule ukoo wa kina yule bwana nani bwana yule anatuuzia maziwa asubuhi, baba yake si amefariki. Kwa hiyo leo ndo anafanya 40 yake. Kwa hiyo kitu kinachoenda kufanyika kule, wakasema bwana Mkojani, tunataka wewe uwe nani, uwe mwandazi. Kwa mimi leo ndo nitakuwa mwandazi. Pata jamaa mashehe, yule si alikuwa mtu wa dini. Pata jamaa mashehe pale kila aina. Kwa hiyo ninachokitaka na mimi niingie na ile kanzu yangu nyeupe ya kumerenyeta, hata nikiambiwa lete wali mweupe, wananiona naonekana. Au sio bwana? Masa nitaenda hivi na kanzu nyeusi kama mganga kienyeji itakuwa ipendezi macho ya wengi pale.
Zote zipo humu humu baba, maana naona unaongea maneno yote unamaliza wewe.
Niko ndani.
Ehe, subiri kwanza. Afu nimekumbuka mume wangu. Kipindi naenda dukani kuchukua sabuni. Mume wangu nilichokiona huko na nilichokisikia huko. Mume wangu Baruti anaimba.
Baruti?
Baruti anaimba. Yaani ninavyokuambia anaimba, Baruti anaimba. Yaani anaimba mpaka mwili wote, yaani mwili wote unasisimka. Mume wangu unaweza hata ukalia. Yaani ninavyokuambia hapa mume wangu Baruti anaimba.
Baruti?
Baruti huyo.
Baruti tumemkataza kuimba hapa, kupiga piga kelele na yule mwenzie. Sasa hivi anaimbia maporini naye mke wangu naye anakushika masikio anakuambia Baruti anaimba.
Mume wangu ninavyokuambia Baruti anaimba, unajua Baruti anaimba kweli, na tukimshika mkono anaweza akafika hata zaidi ya hao na uwataja wewe. Yaani ninavyokuambia mimi nilikuwa naomba tu tujaribu kumshika mkono na kumsupport, huenda anaweza akafika mbali.
Yupo ndani?
Yupo, tatizo lako unashindwa kuniamini. Sijui kwa nini unashindwa kuniamini. Yaani sielewi. Yaani mpaka mimi nimetoka huko nimekuja kukufikisha wewe ujue Baruti anaimba.
Hebu muite tumsikilize.
Baruti!
Bwana Baruti, bwana leo mpaka dada yako kachachamaa akasema wewe bwana unajua kuimba hodari. Labda nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Mwanamke ana nguvu, kuna kitu kinaitwa convincing power. Mwanamke yoyote ana nguvu ya ushawishi. Au sio bwana? Ndio maana hata ukifuatisha historia za nyuma, Adam na Hawa, Adam na Eva, unaambiwa kwamba huyu Hawa, huyu Eva, huyu ndio alimshawishi Adamu kula tunda. Na wamekula tunda, maisha huko kwetu yamekuwa magumu namna hii. Kama wangejichanganya, wakashawishiana, wakala pilipili, tungekuwa na hali ngumu zaidi ya hii. Bora walivyokula hilo tunda la apple, maepo ya South Africa yale ndio alikuwa yapo huko Eden. Sasa dada yako kanishawishi, bwana. Sasa alivyonishawishi nikasema nikae nikusikilize, nikupe nafasi. Hii ninayokupa ni nafasi ya kushawishi mziki wako kuingia kwenye sikio langu, ha? Kuona kweli mziki umetaradadi, mziki umo. Kama una mziki mzuri, mimi swala la kukusimamia hilo ni jambo la kawaida kwangu. Mimi nina marafiki zangu wako Dubai, marafiki zangu wa Kiarabu. Ni kitendo tu cha kupanda gari mpaka Dar es Salaam kuingia Facebook. Tunaingia Facebook, tukifika tunawasiliana nao. Bwana, huku na kijana wangu anaimba, tunafunga vifaa vya studio vikubwa. Na sisi familia yetu inaanza kutrend na kuwa meneja wako. Mkojani na kuwa meneja, safari za Ulaya nimo. Sijui kwenye tuzo za BOO nimo. Mke wangu anakuwa kama nani sasa? Yule mamake Diamond yuko Instagram wanamuita nani? Bibi Tifa. Bibi Tifa sio Bibi Titi? Unakuwa huyo. Umenielewa? Sasa ukishakuwa huyo na sisi tunaanza kuingia kwenye ma swimming, tunavaa vile vya kuogelea mke wangu tena, Itakuwa raha. Itakuwa raha. Naona yani naiona future yao. Wana maisha mazuri bwana na muziki. Tunakaa katika unakuwa mke wangu tunaenda kwenye viboti vile vya nilimuona Jux kwenye magazeti amekaa na mke wake, ameendesha yule mke wake kakaa kwenye kiboti kajibinua hivi, kile kijiboti Jux kakaa kwa nyuma kakaa hivi. Tunavipanda. Umenielewa vizuri? Haya, imba.
Atesabu gawanya, kutoa na jumulisha, vyote vinategemea na ndo maana unaona majibu. Langu penzi njia panda, ukiwa umenivisha. Kila napokazana mwenzangu huishiwi gubu. Nimejaribu sana, ngumu kukubali, sioni afadhali, ni matusi kuntupia, majuto mjukuu yamenikuta, kuheshimu pendo mwenzangu ajenga ukuta, vituko utakicheka wala kushikwa, nyumba kibubububu. Yeah.
Ndio yeye mwenyewe. Wewe unaniambia Baruti anaimba, Baruti anaimba. Muziki wenyewe ndio anaimba, anaimba nini? Malon, unaimba nini cha maana tunapotezeana muda? Nashindwa kwenda katika shughuli zangu za uandazi, unaniambia unaimba. Anaimba nini? Ng'ombe. Kumbe ng'ombe hunijui. Unaimba mziki gani wa kipumbavu? Unapoteza muda. Hiyo kuimba. Hivyo unafikiri kuimba kama nani kila mtu analo? Unafosi nani kumenyamua? Eh? Unafosi nani kumenyamua? Wewe vipi bwana? Una mziki gani wa kuimba wewe kuacha shughuli? Hivyo mimi niongee na marafiki zangu wa Kiarabu. Niongee na marafiki zangu wa Kiarabu kwamba nina ndugu yangu anaimba, mdogo wake mke wangu. Alafu akija kikusikiza majuto ng'ombe. Eh bwana, ukome. Eh bwana, ukome. Tena nitachachamaa sasa hivi. Ukome. Njoo, ukome. Una mziki gani? Una mziki gani? Unielewi? Ng'ombe. Mtoto gani? Mtoto wa jicho. Mtoto ni yule unamkanya kitu akakuelewa. We mtoto nimeshakwambia kuimba hujui, unafosi na nini kumenyamua? Eh, mtu umeambiwa kuimba hujui, unalazimisha lazimisha. Ng'ombe malun khayun khaburi, bure bure kabisa. Mtoto unanipasua roho, unanipa kiangayanga. Basi we mwanangu, basi fanya hivyo we mwanangu, niseme nina chango baya. Mtoto ebani, mtoto ndugu wa mke wangu, unanikosesha raha. Mke wangu, huyu mdogo wako atakuja kuniua na pressure.
Najua kiasi gani ambacho unaumia. Baruti mdogo wangu, wewe ni mwimbaji mzuri sana. Hivi unajua hilo kama wewe ni mwimbaji mzuri? Haupaswi kukata tamaa. Hivi unajua kama wewe ni mwanamuziki mzuri mdogo wangu? Maneno ya shemeji yako au maneno ya mtu mwingine yote yasije kukatisha tamaa. Hizo ni changamoto kama changamoto nyingine. Hapa ndipo inabidi upambane, ukazane ili ujue unatokea wapi mdogo wangu, sawa? Mimi niko bega kwa bega na nilishakuahidi na ninakuahidi niko pamoja na wewe. Inuka basi tukale, maana nimekutafuta huko vibandani kote nimekukosa.
Mume wangu.
Vipi?
Unajua mimi sikuelewi wewe.
Wewe tatizo lako umalizi, yani ni kabla sijatoka lazima uniite. Sikuelewi si nyimbo hiyo.
Mume wangu sikiza nikwambie. Mimi mpaka sasa hivi sikuelewi na naona tu naondoka kienyeji yenyeji. Unajua kabisa birthday yangu imekaribia. Na mimi birthday yangu nataka iwe kubwa kama ile tunaona kwenye Instagram. Huku bodyguard, huku bodyguard. Na wewe mume wangu upo katikati.
Instagram zinatuharibia kweli yani jamani. Kwa hiyo unataka zile birthday za mabouncer zile, unalindwa. Basi mke wangu usijali, nitakufanyia birthday kubwa, au mabouncer watakuwepo nyuma wanakulinda, mabodyguard, na kwa kuhakikisha kwamba nataka kijiji chote kitambue kukamilisha ule Instagram, unatakiwa kati mabouncer wako nyuma, wewe mwenyewe umevua shati ili kuonyesha ule Insta wenyewe sasa.
Sawa?
Sijui umeelewa vizuri? Tutakodi mabendi bati, tutafanya kila kitu. Mabouncer watavaa suti, wanakulinda. Si ndio unataka Instagram eh?
Ah, sawa.
Mimi naenda zangu.
Wewe mume wangu, na vipi kuhusu zile mchango wa kadi za harusi?
Yeah. Mambo ni mengi. Nitakurekebishia. Sawa? Ngoja nikafuatilie fuatilie. Wiki hii hapa. Sawa, ngoja nihangaike hangaike.
Yaani wewe mume wangu mimi najua tunakuambia basi tu, lakini najua huwezi kunitekelezea chochote. Lakini wewe subiri, mimi nakwambia.
Sasa bwana Mkojani, Wewe ni mtu ambaye nakutegemea na kuamini. Nimeleta issue yangu ya kuuza shamba, sijataka kumpelekea mtu mwingine yoyote. Nikajua wewe ndugu yangu wa karibu na wale Waarabu ndo kila siku upo nao kwenye kahawa, kucheza cheza makelamu yale, kwenye madrafti unazunguka nao, ukijaga hapa wewe ndo msikitini na wewe na msikitini, wakiondoka kwenye vibanda vyetu. Umeona bwana? Ya yote tunayajua. Nikasema mwanangu nisaidie ili shamba tuliuze. Sasa sioni Waarabu wala sioni Wahindi wala wazungu katika kununua ili shamba. Na mimi mke wangu nataka nimfanyie birthday. Unajua siku hizi zinatuponza hizi birthday tunaziona kwenye video, kwenye Instagram, siku hizi watu wanafanya birthday kama harusi. Birthday kubwa, watu wanavaa suti, kuna sare, white sand sijui nini. Unajua zile mapambo fulani. Kwa mke wangu anataka kitu kama kile. Baada ya kitu kama kile kuna red carpet nataka nimfanyie na sija kumfanyia hata siku moja mke wangu. Kiukweli kabisa. Kwa hiyo katika kuuza shamba kuna kiasi kidogo nataka nikimege, nikipress kwa mke wangu ili mradi mke wangu afurahi, aone mume wake na mjali. Kuna kadi za harusi wenzake wamemwita mwita huko kwenye michango, anataka atoe mchango haswa.
Bwana, wewe ndio binadamu wa kwanza kwenye maisha yangu kukutana unauza ardhi kwa sababu ya birthday. Haya, mwaka huu umeuza shamba lako, umepata pesa, umemfanyia mkeo birthday, mmeingia kwenye maukumbi, mmefanya sherehe, mmekula, mmelewa. Haya, mwakani birthday ya mkeo imefika, utauza nini?
Tauza sura. Kama sio sura nitapiga hata figo moja kwa sababu sasa Waarabu nishadili nao na shamba tayari, lakini mwakani tena sina shamba, napiga figo moja kwa Wahindi. Baki yako ndo zao. Ili mradi tu mke wangu afurahi. Muda gani? Muda unaenda. Hivi ninavyokuambia ili shamba naliuza kimya kimya, yeye mwenyewe hajui nataka nifanye surprise.
Ha? Basi sawa ndugu yangu, mimi hapa sina ithibati kamili. Nikisema kesho, kesho kutwa nitakuwa naongea uongo.
Wanakuja lini Waarabu? Ndio kitu nacho nakitaka kujua.
Waarabu nimezungumza nao hivi tunavyosema, Waarabu wako Dubai wamefuata mafuta, na kule usafirishaji wa mafuta wanayotumia kwa njia ya kidonge.
Sasa kama anasafirishwa mafuta yanapita njia gani?
Passport.
Asija akapita Morogoro huko.
Najua watachomoa.
Kuna masela.
Najua. Na ndio maana sasa Waarabu wakaona yasijirudie tena Morogoro. Sasa hivi mafuta wanayasafirisha kwa njia ya kidonge. Kinatengenezwa kidonge kikubwa kama cha ARV, kikubwa, kinakaa kama yai. Vinakuwa vidonge, wakifika pale kwenye sheli wanatia na asidi. Wakitia na asidi kuna kitu kinaitwa calcium. Wanachukua calcium, wanachukua na kitu kingine kinaitwa microscopic, microwave. Wanachukua, wanamwagia ile microwave katika vile vidonge vya mafuta. Baada ya hapo kuna button, wana button, wakibutton ina press katika ile mirija mieusi, mafuta yanaingia kwenye magari.
Makubwa madogo yana kampani. Naona sasa napewa mahanja. Mimi nakubaliana kwa sababu nataka hela.
Sawa.
Sasa hizi nakubali.
Sawa.
Sasa tufanye basi hiyo biashara bana. Sio mpaka tuanze kupatana patana majumbani, tuanze kutafutana. Nikija pale mke wako ajue mimi nauza shamba.
Hayo ni mambo ya siri. Hiyo ni siri ya mimi na wewe.
Na mimi nafanya siri.
Ndio maana nakwambia hiyo ni siri ya mimi na wewe, mambo ya mfalme na punda hayo.
Kwa masikio marefu.
Aha.
Ah, mtoto Adela. Adela vipi?
Poa, mambo.
Safi mzima.
Mzima ni
Ah, naona kila siku nikikuona unazidi kunawili tu.
kawaida.
Yaani mimi kila siku hapa ni kijijini kote hapo unaona mimi mwanaume ndo HB brother man na nini, lakini kila siku unanizungusha kwa sababu gani lakini?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ni mke wa mtu na kumsaliti mume wangu kunatakiwa kuwa kuna vitu vya kunishawishi mpaka nimsaliti. Kwa hiyo jiongeze.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Mimi ukiwa na 200,000 babu, hata leo niko tayari.
Ah, 200,000? Ah, hilo mbona halina shida hilo.
Ah.
Mimi hilo swala la 200,000 kila kitu kimeisha, wewe usijali. Kwa hiyo hizo 200,000 nikishakuletea unanikubalia?
Fresh kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo unataka kunikubalia mpaka nikupe huo mzigo.
Baba.
Da, na mwanamke. Poa basi, haina noma.
Poa.
Nitafanya hivyo au sio?
Haina shida.
Haya, poa.
Poa.
Jue, toka umezipata hizo hela naona kama umebadilika na roho, kwa sababu sielewi tunapelekana pelekana, mgao haufanyiki. Tuzungumze basi.
Sasa kwa nini tunaongea? Kwa nini unaongea kama mimi nina hela?
Sasa wewe toka kule tayari hela umepewa, uniambie kitu chochote, unanifanya mimi kama mkeo, maana yake nini bwana?
Sasa unapopiga kelele unampa faida nani? Na maana kila mtu ajue kama mimi nina hela.
Hapana, mimi ninachokitaka ni mzigo wangu. Umeshachukua pesa, muda huo ulivyochukua pesa wale Waarabu walivyoondoka, ilitakiwa nigee hela yangu, kila mtu aendelee na safari yake. Sasa unanifanya kama fisi kwa binadamu. Fisi akimwona binadamu anavyotembea, ile mikono inavyofanya fanya hivi, imani ya fisi namtuma kwamba ule mkono unaanguka sasa hivi, anamfuata mtu wa kwanza, mara ametokea Morogoro, mara ametokea Kariakoo, mara ametokea Tanga. Toka kule unanitembeza mtu mzima. Maana nini bwana?
Tatizo lako wewe unazungumza sana. Sikia nikwambie. Wewe kitu hela yako inatakiwa kupewa si inajulikana.
Ha?
Sasa kama inajulikana nini tupigane kelele? Jioni Kutane nikupe lako. Dunia imebadilika sasa hivi. Unapoongea ongea hivi mtu anaweza katokea nikakabwa mimi tukakosa kila kitu.
Hapana, hapana. Hela yangu naitaka sasa hivi bwana. Hela mimi na mambo yangu kibao. Mimi na matatizo, mimi nauguliwa. Mamangu anaumwa, nitakulilia bure hapa, nataka hela yangu mimi. Wewe vipi bwana?
Mbona tamaa ndugu yangu bwana?
Wewe ndio unaleta tamaa, unakuwa kama mtoto wa kike bwana, unapewa hela unasema jioni.
Sasa mimi si hela sinajua kabisa. Mimi si ndo nimekutafuta wewe na sikuna ofa ambayo nimekupa.
Ah.
Sasa shida yako nini?
Hapana, hapana, unipe pesa kwanza. Ukishanipa pesa ndo tunazungumza mambo ya ofa.
Sasa wewe unapopiga kelele unampigia nani PA? Kwani mimi sijui kama natakiwa kukupa hela?
Ah, sasa ndio unipe bwana, vipi bwana?
Tunagawanaje hela hivi hadharani? Macho kibao. Wewe unafikiri kuna vitu unavyoviamini? Huu mti unauamini? Hili jumba unaliamini? Ardhi unaiamini wewe? Ikitubidua. Maana yake nini bwana? Njoo kwenye hilo banda hapo. Nakupa na tusifuatane kwanza sasa hivi. Kila mtu anapita njia yake.
Hadi yako kunitafutia demu wa Kiarabu.
Kesho.
Dada. Dada.
Oh!
Ah, wewe na wewe. Ndoto uko ndani tu.
Da mwanangu.
Achana na ile mzee habari kazi.
Piga ngoma.
Vipi?
Safi nakwaje?
Safi.
Mdoto unajifungia tu unajifungia.
Ah, niko na kazi kidogo ndani.
Niambie.
Safi.
Yuko wapi sha?
Shemeji yako hayupo.
Kena?
Ametoka tangu asubuhi, siku kaenda kwenye mizunguko yake tu ya kawaida.
Ah. Sasa kuna ngoma tumeipata, kwa nataka unisikilize kidogo, changie maoni.
Ndio. Usiniambie. Basi.
Baba ni hapo. Asikia. Napojua ndoa, familia mbili kuridhiana, hapo ndo hatua ya mimi na wewe kuoana. Unajua vema maisha yangu na yako, kwangu tia mchuzi la kwenu kipando. Mtoto mkojani nisona chochote, maisha yangu kuungaunga, kukupata kwangu furaha, ila maswali najiuliza. Mtoto mkojani nisona chochote, maisha yangu kuungaunga, kukupata furaha, ila maswali najiuliza, itakuwaje kama babake akijua, itakuwaje? Eti mimi nataka kukoa, naulize itakuwaje kama babake akijua, itakuwaje? Ah, mwenzake moga moga muoga kamshuma moga nikipulizwa nazima moga muoga kamshuma moga nikipulizwa nazima. Niambie dada.
Mdogo wangu, yani hiyo ni nyimbo nzuri. Unajua nyimbo nzuri? Yaani nyimbo sasa sikiza nikwambie. Rudia pale kwenye pale mwisho pale kwenye kipande cha mwisho kile.
Mwenzako moga moga muoga kamshuma moga nikipulizwa nazima.
Mwoga nikipulizwa lazima mwoga.
Leo ndo leo sasa. Toka nje ni kuonyesha. Maanake kila siku tunaongea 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 unajifanya oh, sasa toka nje nikuonyeshe. Pumbavu. Unanichukuliaga mimi boya siwezi kukumiliki. Sasa leo nataka nikuonyeshe action. Mke wangu. Mke wangu mbona hutoki? Halo. Mke wangu. Mke wangu. Na wewe umeheya au sio umechumpa au sio? Mke wangu ndio umeamua kunifanyia mimi hivi. Kwangu. Kwangu ndani kwangu. Unavunja amri ya sita, una bang bang ndani. Ah, wanawake kweli hawaliziki. Kila siku unaniambia tu oh, sijui nini, utaona utaona, ndio unakuja kunionyeshea kwangu. Natia hasira sana yani. Nimehangaika nije kukusurprise, surprise nakutana nayo mimi. Zipo. Na pesa zangu nasalitiwa. Leo kali. Ama kweli pesa sio furaha katika maisha. Pesa nazo lakini bado nasalitiwa.
Zarau zimezidi, zarau, zarau. Zarau za kiwango cha flyover, kiwango cha juu cha ghorofa. Nadharaulika nyumba yangu mwenyewe, lakini nadharaulika. Manake hii sumu ulikuwa nayo wewe, ulivyokuwa nayo wewe sumu hiyo ukamuingiza yule kijana mwingine katika sumu hiyo hiyo, nikanyamaza. Lakini sasa inapita mipaka, sumu inazidi. Sasa hivi mbona itoshi, mmemchukua na mke wangu mmemuingiza katika ushaitani wenu, mnafanya mambo ya kijinga. Nyumba yangu mnaifanya nyumba ya kuimbia miziki. La haula wala quwata illa billah. Nyumba hii mnafanya disco, mnafanya madansi katika nyumba ya Mkojani. Bwana mke wangu, leo katika siku ambazo wallahi summa taala nimechukizwa, yani nimechukia kutoka kwenye roho, siongei tu kihuzuni huzuni, nimemind kweli. Watoto wa mjini wanasema nimemind kishenzi, nimemind kweli. Kuna mambo haya mawili, uondoke wewe na mdogo wako, au wewe ubaki mdogo wako aondoke.
Sikiza shemeji, nitaondoka mimi. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Katika mziki wangu ipo siku utanikumbuka.
Ha. Mama, nikumbuke mziki wako kwa lipi? Bwana, usiniangalie sura ngumu, takupiga na stuli ufe. Chukua visipi vyako uondoke bwana. Mimi siendi disco, siendi kokote.
Mume wangu, msamehe mume wangu.
Hapana, hapana. Bwana, chukua vitu vyako uondoke. Takupiga chuma. Takupiga chuma sasa hivi. Mtoto unakuwa kiburi. Mtoto vipi huyu? Unakuwa kiburi. Bwana ondoka bwana. Chukua makorokoro yako bwana, ondoke zako bwana. Acha mambo exchange bwana. Eh? Kama na wewe unaona mimi namuonea mdogo wako, kusanya na wewe vizigo vyako, nendeni mkembe mziki. Nendeni huko kakaeni kwenye majumba ya muziki. Eti utaka oh shemeji, kuna siku utakuja kukumbuka mziki wangu. Ha? Mimi nikumbuke mziki wako? Basi ningekuwa naenda disco, mziki wako utanisaidia nini mimi bwana? Labda ningekuwa naenda disco, Ningesema kwamba labda mziki wako utapigwa, mimi nitaucheza kwa bahati mbaya. Mimi sio mtu wa madansi. Mimi siendi disco, siendi kokote. Mziki wako chakula. Mziki wako chakula. Maalum.
Isanganayo mwana, uvumilivu likushinda, ungesubiri tungeshinda, mana Mungu ndo anijua. Kupata foleni, mzunguko wa fedha bado kazi, mwenzangu shida we hutaki, hii sungeni subiria. Kupata foleni, mzunguko wa fedha bado kazi, mwenzangu shida we hutaki, hii sungeni subiria. Mwenzako mdogo dogo dogo, kunibebesha mawazo dogo dogo, kumbe mapenzi chaguo hayawani, nilie na nani? Isanga imwana, uvumilivu ndo ulikushinda, ungesubiri tungeshashinda, mana Mungu ndo anejua. Mwenzako mdogo dogo dogo, kunibebesha mawazo dogo dogo, kumbe mapenzi chaguo hayawani, nilie na nani? Isanga imwana, hey, uvumilivu ndo ulikushinda, ungesubiri tungeshashinda, mana Mungu ndo anijua. Isanga imwana.
Baruti. Baruti wewe ndio unaimba hivi?
Ndio.
I say. Nipo kule nasikia sauti fulani kama kwenye redio, yani sauti iko very smooth, very soft drink. Nikasema hii ni sauti gani ya kwenye redio? Kipindi gani kinaimba nyimbo nzuri za kutufariji? Kumbe ni wewe Baruti. Mkojani anajua kama unaimba hivi wewe?
Anajua ila amenifukuza, hataki niimbe.
Anarana yule maruhani yule. Hataki wewe uimbe mziki?
Ndio.
Jamani Mkojani, mbona anapoteza hela huyu? Mtoto na mwanangu sauti nzuri kabisa hii, madini wenyewe wanakuambia. Hebu sikia, babako yuko wapi?
Babangu alitutelekeza na mamangu.
Kwa kilichokufanya sasa uje huku kijijini ni nini kutoka mjini?
Nimekuja kijijini kwa dada.
Ah, umekuja kwa dada. Kwa Asma sasa. Na mama yako yuko wapi?
Mamangu yuko Tandale.
Mama Dangote. Eh bwana, hebu sikiliza vizuri. Wewe mjini unapajua vizuri.
Ndio.
Very very good kabisa. Sasa mimi nakwambiaje? Kwa hiki ambacho nimekisikia leo na nimekiona kwa macho yangu, mimi wewe nakusaidia. Si unajua studio kule? Unajua makameramani unawajua? Wale ma slay queen wale tunaona kwenye Insta unawajua wote. Wote tunaweza tukawapata tukafanya kitu kizuri kikawa kikubwa.
Ndio.
Nakusaidia.
Central Vision, Central Vision, Central Vision.
Habari ya mjini ni Baruti peke yake. Yaani kila kona Baruti Baruti, kila unapopita Baruti Baruti.
Katoa kipya.
Katoa kitu. Baba.
Unajua siku zote hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba usimdharau mtu. Sasa unaona Baruti
Najuta, nakwambia najuta. Najuta mimi nilimkataa kipindi kile alivyokuwa ananitaka. Sasa hivi ningekuwa hapa natoka, yani anatoka hapa mimi hapa.
sasa angalia katoa ngoma mpya.
Eh?
Ngoma mpya hii itaiti, atajua kwa msanii mkubwa ujue. Ni kidogo kidogo.
Huyu sasa hivi unajua nini? Yaani mimi najua akitoka huyu, Diamond akisikia hiki kitu anamchukua.
Unakuwa umeweka nia.
Sababu na yeye ameshaweka nia, tayari Mwenyezi Mungu ameshamuinua kwenye kipaji.
Na amefanya kwa mapenzi kwa sababu unavyosikia sauti kwanza inavyotoka, unajua kabisa huyu mtu. Alafu kapania kinoma noma yani.
Sauti imeenda chuo.
Ah bwana acha.
Sauti imeenda shule.
Yaani hapa naongea tu lakini kinyonge roho inaniuma sana.
Lakini utaipeleka na mimi nikaweka kwenye nani, kwenye flash nisikilize.
Nikupeleke wapi na kati mimi ninayo?
Unayo?
Mimi ninayo kwenye simu na kugawa na kurushia fast unasikiliza.
Basi
Yaani mzigo kila kona Baruti, wewe umechelewa wapi?
Sikiza dude.
Napata raha niona picha yako, najisi raha nishikapo nywele zako.
Huyo mwanangu anapokuambia.
You're my baby, I don't wanna let you go.
Yaani wewe uko da huko tena unakula maisha.
Ah, dogo janja anajua kuimba.
My baby, nitakupata ulipo.
Yaani mwanangu ni kinyama nyama. Acha mwanangu.
Si unajua nimekuzoea, jua mvua tunaogelea, kifuani kwangu nabembea, kama mtoto.
Yaani wewe siku unadondoka hapa. Lazima adondoke hapa.
But I want to say I will fight for you, my baby, I will fight for you. I will not leave you, I will fight for you, for everything you need. Mwenye utamu wa kangaro you, I will not leave you, I will fight for you. Oh baby, I will fight for you, for everything you want. And I don't
Twende!
I love you the way you are.
Dada vipi?
Safi.
Kwema?
Sema.
Bwana kwanza mguu kwa kwako. Baruti nyimbo yake inapigwa sasa hivi, Baruti katoboa.
Unasemaje?
Kashakuwa star. Hapo ninapokuambia. Hii hapa subiri kusikiliza.
Baruti mdogo wangu mimi?
Sikiza ngoma. Umeona? Tena kaimba na Kiingereza kabisa Baruti.
Huyu mdogo wangu mimi?
Baruti huyo.
Tara, nionapo picha yako najisi raha, nishikapo nywele zako. You're my baby, I don't wanna let you go. Go, my baby, nitakufata ulipo. Si unajua nimekuzoea, jua mvua tunaogelea.
Umeona matunda hayo? Niko mwana mtu ajui si nini maisha hayo hapo.
My baby, I will fight for you. I will not leave you, I will fight for you, for everything you need. My baby, I will fight for
Ukaimba Kiingereza, hichi si Kiingereza hichi.
Hichi Kiingereza dada, yani wewe niache tu yule.
Mungu wangu.
Ni rafiki yangu mimi yule.
Mama, mama.
Piga simu yangu bwana dada.
Sitaki kuamini.
Yaani hapo ninapokuambia dada, hakuna mtu ambaye sijaisikia nyimbo. Kwenye maredio inapigwa huko mjini. Yaani napokuambia hapa mimi mtaani huko kote huko anajua yani. Kashatoboa. Yaani napokuambia sasa hivi maredio kote huko mjini yani yeye tu. Unapopita Baruti.
Asante Mungu. Mimi ngoja nikamwambia mume wangu, sasa nikamwambia mume wangu.
Mimi kwa kuja kwa kwako dada. Ah bwana dada kashatoboa tena yule.
Mwenye utamu wa kangaro, mixa pilipili manga, uvae kanga kabako, venye unanikoshaga, na twende posta Kariakoo.
Maisha lakini yapoje?
Baba shemeji, tunashukuru Mungu.
Poleni sana.
Asante.
Sisi tumepata hizo taarifa ghafla, tukaona bora tufike tu kwa ajili ya kuangalia how tunaweza tukasaidia.
Ni kweli.
Huyo Mkojani?
Mimi ndugu yangu.
Mkojani? Shemeji. Sijaelewa kitu kimoja. Ulipopiga simu ulituambia kama wewe ndio unaumwa hapa nyumbani. Lakini sasa tunashangaa kuona ng'ombe mzazi anatokea huko na anakuja kukaa katika hiki kiti. Hivi kati yako na bwana Mkojani nani mgonjwa?
Ni kweli shemeji yangu, mimi ndio nilopiga simu na nikasema kwamba mimi ndo ninaiumwa. Lakini kiukweli mimi siumwi, niliwadanganya tu kwa sababu nilikuwa nahitaji mume wangu aweze kupata msaada. Tumehangaika sana shemeji yangu, tumepambana vya kutosha, tumehangaika mahospitali, hatuna hela. Kama unavyomuona sasa hivi anaumwa, haendi kazini, haendi shamba.
Tumeuza mazao yote ndani.
Kama ningejua huyu ndo anaumwa, nisingemchukua msanii wangu kumleta hapa nyumbani.
Nilikuwa naomba mnisamee tu, lakini tuangalie tunamsaidiaje.
Sikia, nizungumze kitu. Unajua mimi ni mzawa hapa na nimefanya vitu vingi sana, na Mkojani alikuwa rafiki yangu, lakini kutokana na taarifa ambazo nilizisikia kutoka kwa bwana Baruti, mimi binafsi yangu kama ningejua Mkojani anaumwa nisingeleta mguu wangu hapa, sababu huyo Mkojani ana roho mbaya sana.
Shemeji, ni kweli tumehangaika sana hivyo. Hapa ninavyokuambia hospitali wametuambia mpaka tatizo lako kupona linahitaji kama dola 15.
Dola 15,000.
15,000.
Kama milioni 45, kama 45 50 hivi.
Unajua iko vipi? Sikilizeni niwaambie. Huyu kijana aliletwa hapa nyumbani kwenu kama taa ambayo itakuja kuwamulika hata nyinyi baadaye. Lakini nyinyi hamkuona hicho kitu. Mungu amemtengeneza wewe, amemwekea kipawa ndani yake. Lakini Mkojani wewe ulimnyanyasa sana. Mimi nilimuona siku moja na akasikia anaimba, nikajaribu kumsaidia huyu. Na hapa alipofikia sasa hivi mnavyoona anajulikana, mnamuona kwenye video, mnamsikia kwenye maredio, yote ni mimi. Sasa hivi ni msanii mkubwa, sio Tanzania peke yake, East Africa, tunashow mpaka nchi za nje. Mkojani wewe nilikupatia pesa mimi kwa ajili ya kumsaidia huyu kijana, lakini umeshindwa kumsaidia huyu kijana. Ni nyinyi mnatakiwa mumprotect tangu mara ya kwanza. Na maana wenzetu wazungu wana kitu kimoja, wakishamwona mtoto mdogo hivi anatengeneza tengeneza vigari, tayari wanamtengenezea wigo, wanajua kabisa kwamba huyu ana kipaji gani. Huyu alikuwa na kipaji cha muziki na anaimba. Mimi baada ya kuona nikawa na maono, nikasema naweza kufanya kitu. Wewe ulishindwaje kufanya kitu? Kwa ile hela niliyokupa umefanyia kitu gani? Na studio ilikuwa bei gani?
La ilikuwa 400,000.
400,000 kwa kuanzia tu, na tumefika.
Ulivyonipa ile pesa nikapata kishawishi, nikasema niende mjini. Nikaenda mjini. Nilivyofika mjini nikakutana na kundi la wahuni, wakaninyang'anya ile pesa, nikapigana. Nikachukuliwa nikapelekwa jela.
Hebu nyamaza, kwa vitu utakiwa kuhadisia mbele ya mkeo, na wewe ni mtoto mdogo, unamfaidisha nini? Mimi mkubwa naijua ile ndo Dar es Salaam na hiyo ndo jela. Lazima ukutane na vitu kama hivyo, inakuwa kama adhabu ndani yako wewe. Sasa mimi sina kikubwa cha kuzungumza kwa sababu tayari tuko naye hapa Baruti. Baruti yeye ndo kila kitu.
Ai, jamani.
Taratibu mume wangu.
Nisamehe baba. Naona haya, nisikia haya, nisamehe ndugu yangu.
Baruti yuko.
Nisamehe.
Shemeji, mimi nimekusamehe kwa moyo wote kabisa. Nilikusamehe tangia ulivyonifukuza kwenye nyumba yako. Sina kinyongo na wewe na nikuahidi tu kitu kimoja kwamba katika swala lako hilo nitalihudumia mpaka utapokuwa salama.
Kindness.
Tuko pamoja.
Sina cha kujibu Baruti jamani.
Sawa. Sawa.
Huyu mwana suti nyeusi ana roho mbaya, ndo bosi wake.
Huyo sio bosi wake, huyo ni bodyguard.
Bodyguard ali angekuwa bosi huyo tungeuawa. Baruti ukija usije na huyo mwana suti nyeusi peke yako mwanangu. Huyo bwana ana roho mbaya.
Kupitia wewe hata wengine hapa mtaani, kijiji kizima na huko kote story ambapo zinakuwa zinaendelea, utakuwa umejifundisha. Sasa mimi pia ni rafiki yako, lakini sina undani sana kidamu. Hii ni damu yenu. Sawa bwana, kupitia dada yake sasa hivi unaweza kupata msaada kwa ajili ya kwa Baruti. Sawa. Kwa hiyo na mimi pia nitaongeza kidogo ambacho nitakuwa nacho kwa sababu wewe kupata matibabu, na tutahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Lakini tumekuja mara moja, haya kujua wewe mgonjwa imekuwa tu ghafla. Sasa hivi tuna vitu vingi tunafuatilia, mfano wiki hii tunatakiwa twende Uholanzi, tuna show pale na kijana. Pia wiki inayofuata tuna show Toronto mjini Canada, tuna show Roma Italia, tuna show nyingine iko Richards Bay South Africa. Tukitoka South Africa tunapitia moja kwa moja tuenda Florida Marekani. Marekani tuna show tatu, tuna Texas, tuna California. Mkojani ulidharau Baruti. Baruti ni kitu fulani ambacho kikilipuka kinasambaa, hata jirani aliyekuwepo karibu atasikia, waliokuwepo mazingira hayo wote watasikia kwamba baruti imelipuka. Sasa hii baruti ulikopo nayo wewe, lakini umedharau. Baruti imekuja imelipuka nikiwa nayo mimi.
Na kweli watu wote wamesikia, hata wewe uliokopo kijijini umesikia baruti imelipuka. Hii ndo baruti.
Ah, Baruti nisamehe, Baruti. Baruti nisamehe.
Jua nimekuzoea, jua mvua tunaogelea, kifuani kwangu nabembea, unavodeka kama mtoto. But I want to say I will fight for you, my baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you, for everything you need. My baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you. Oh baby, I will fight for you, for everything you want. And I don't make you cry. You are pure than